Wa pili hapo jana wamemtangaza mwalimu tena aliyekuwa mkurugenzi, anakuja kama nani? Anakuja kama kocha msaidizi. Bila shaka taarifa umeiona.
Wale wana hali mbaya kwa sababu kwanza wametaka kuvunja mkataba na kocha. Kocha kaambia mambo ya kulipa mafungu sitaki. Cheua bungo hapo, tema bungo waune wanasema ni sepe zangu mkataba ufe. Wametaka kumpa hela nusu nusu Pedro. Pedro si Pedro. Pedro, nimwambie Pedro big up. Usikatae hela nusu. Utawapeleka FIFA hao. Au Magumash. Chukua hela yako vunja mkataba. Kwa hiyo wakaona haina jinsi, wakamtengenezea bingo. Wamerudisha Msomali tena Molini. Si walimuondoa, wamerudisha kwa sababu mipango hakuna. Hawezi kuchukua Buba Jaberi ukiwa na hela. Bora hata ungechukua yule nani wa nani wa yule wa nani wa TRA nani yule mwenye midevu yule winga. Chubwedo na Buba Jaberi, Chubwedo si uko juu. Au angekuja kwetu tuwape cha Sambi. Unamchukua mchezaji kama vile Jobe yule Buba Jaberi. Ne?
Waliondoka na Simba.
Buba Jaberi kama vile Jobe, alafu familia moja na Jobe yule Buba Jaberi, mguu kama mkono. Unacheza wapi? Wewe kwenda klabu bingwa, mchezaji mguu kama vile mkono. Sisi tunachukua kina Lipasa Gay. Angalia Lipasa Gay akijititia utoi. Angalia yule Yaula kampiga mtu chenga mpaka kaumia juzi. Wewe yale mambo ya ajabu yale. Soka mchezaji alafu chenga peke yake. Sasa wewe leo unakaa unatuletea sijui wakina nani? Starboy sio Kelo sio akina nani? Sio wasituletee uni bwana. Hii ligi ina thamani yake. Lazima ulete wachezaji waliokuwa na thamani kutokana na ligi yetu ilivyo. Sasa Elie Mpanzu Kibisawala kwa mkataba aliongezwa na zile mashine zilizopewa magari na tajiri Jayrutty. Simba inalaa sana. Bwana wale wamepewa clown. Wote clown mpya. Namba F. Simba we. We Jayrutty, yani mimi Jayrutty si nikwambie nini babangu Jayrutty we.
Young Africans mwaka msimu huu wanalia.
Sasa wanaenda yani wanaenda kupitia wapi? Wamesajili Zimbwe, sajili kubwa. Tena wametamba Zimbwe. We Zimbwe na kibabake yule, angalia timu ya taifa huko babako. Zimbwe lazima aende kumshikia viatu huyu kibabake.
Ulipata bahati ya kusoma taarifa yao waliotoa jana?
Nani? Hao. Sijapata taarifa. Wametoa taarifa gani?
Kwenye baadhi ya statement yao wanasema kwamba baada ya kukaa na kufanya tathmini ya timu yao kwenye raundi ya kwanza, wamegundua pia mwalimu ameshindwa kuendana na mfumo wa wachezaji wa Young Africans waliopo hivi sasa, mfumo ambao umezoeleka kipindi cha nyuma ambao umekuwa ukiwapatia mafanikio.
Mfumo wa mipango. Labda mfumo wa mipango na ile perfume. Sasa hivi watu wote wameshtukia perfume mama. Si umeona lile komando lao limekamatwa limepigwa katika ugoko mpaka akili imekaa vizuri. Sasa hivi kila timu inagundua watu waingie vyumbani sasa hivi. Watu sasa hivi wanataka mipango, watu wanataka pointi. Wanataka pointi za kihalali. Si umeona TRA yule? Kafa juzi kafurahi anapiga makofi. Imepigwa mbungi kila Mtanzania kafurahi. Aliyenuna mechi ya juzi basi huyo mnafiki. Limepigwa mbungi kila mtu kafurahi. Sio mbungi kwamba umpe hela kipa tu. Maema kapiga faulu ambayo haijawahi kupigwa kwenye hii dunia. Ndio kwanza kaianza yeye juzi. Wewe ushaiona faulu ile? Yaani ule ukuta wa Simba, ule ukuta walioweka wale TRA yenyewe ule ukuta kaukataa. Hapo kampiga ule kipa mwamba na mwamba kapima katikati, hapo kapiga katikati ule kipa mmoja. Muulize ule kipa ile faulu ilikuwa design gani? Yani ile ndio mipango ya mpira. Unajua si Simba tunazungumzia mpira, hatuendi kwenye mipango. Wale wanaenda kwenye mipango ya nje na ya ndio maana piga tathmini. Tathmini mshaanza makocha kocha haendani na mfumo wenu. Ndio hivyo bwana. Sasa kwa nini namfukuzi? Kuvunja mkataba na Pedro mzigo chapaa.
Wamezungumza hivyo na kumuongeza kocha msaidizi.
Wamemwongeza kwa sababu yule anashajua kumvunja mkataba hela hawana. Ohe hae.
Maana hivyo
Kajamba nani kauka uka ni kutwini. Hawana hela kauka ni kutwini. Hiyo kauka ni kutwini unajua? Kauka ni kuvae. Kwa wale vijana wa Mwananyamala kauka ni kutwini wanajua. Kwa hiyo yule Pedro alikuwa anataka hela yake kesi, hajataka longolongo. Akamwambia msiponipa hela kesi mimi mkataba sivunji. Wamemchukua Msomali wamemweka Molini. Ili mradi alikame pale. Pedro sasa hivi atakuwa kwenye benchi kama Boshen. Ili mradi mkataba wake usome. Lakini kuvunja hawawezi. Kama wana nguvu kweli mkataba wavunjwe wa Pedro.
Shabani, unaamini kwamba Simba wana jicho la kutazama kwenye kusajili kuliko Young Africans?
Si ndo wafalme, ndio maana kila msimu wanasema kwetu wamepola. Kwa usajili wetu, baada ya kujua wale wanatufuatafuata, tukawa tuna chaguzi hizi, tunaenda kuitangaza chaguzi ya tatu. Wao wanaivamia ya tatu, sisi tunaenda kusajili ya kwanza. Tumeona yule kiungo Barakonte, ile chaguzi ya tatu. Chaguzi ya kwanza Alassane Maodo. Ao. Haya, tumeenda baadaye kumbe kwenye chaguzi tatu, chaguzi ya Okelo ya tatu, chaguzi ya kwanza Libasse Gueye. Awacha uongo. Umeona bwana? Haya, wamesifia Kouma sio Kouma. Chaguzi yetu ya kwanza Oura Aula, wale wameenda kuchukua Kouma. Tena yule mchambuzi wao Mwaya kapamba. Ndo ansie akapamba.
Sema
Limebaki jina tu la matusi, mchezaji hakuna. Kouma si.
na ndo kabakia
Jina tu limebaki kwa sababu kwa Tanzania lile tusi. Jina la yule Kouma. Lakini sisi Simba tumemchukua Innocent Yaula, anapiga chenga mpaka mtu anateuka nyonga. Ushawahi kuiona hiyo? Hiyo haijawahi kutokea hiyo Tanzania hiyo. TRA ikaja huko kamchukua pap, mtoto mpaka nyonga zimeenda kukaa upande. Chaguzi ya tatu Kouma, chaguzi ya kwanza Innocent Yaula.
anaiwasha hivi sasa.
Simba Sports Club tunatengeneza timu ya kuokoa nchi. Watu katika miaka yao minne wameitia aibu nchi. Tena katika miaka yao minne na sisi tumekomboa, tumecheza fainali ya shirikisho. Katika miaka yao minne tumeingilia kati. Miaka yetu minne sisi wale hawajaingilia kati hata sehemu hiyo, walikuwa wanatoa raundi za kwanza. Kwenye miaka yao minne wameshindwa kuingia robo mara hizo. Katika miaka yao minne sisi tumecheza fainali ya shirikisho. Haya, kwenye miaka yetu minne yeye kacheza hatua gani? Robo yenyewe hiyo ni makundi alikuwa aona.
Mpaka sasa ni sahihi kusema kwamba gari la Yanga limepinduka?
Wala wachezaji wao washakuwa hai. Wale wamesajili mababu. Umeelewa eh? Kwa hiyo wale sasa hivi washakuwa hai. Na nimesikia wanafanya mipango na kumrudisha Khalid Aucho.
Ah,
Wewe watu na wewe mtu unaenda kumchukua mtu kama Kelvin Nashon, wewe unachukua Khalid Aucho kweli?
basi Asikina inarudi
Warudishe maveterani wote. Tuje tufanye kazi. Kikosi tunachokitengeneza msimu ujao watatueleza kama mpira unachezwa miguuni au mpira unaweza kuchezwa angani. Si umeona ile pressure ya juzi ya TRA mpaka watu wanateuka wenyewe nyonga. Sasa hiyo msimu ujao na ndo hatari. Sababu kuna mawinga wanakuja au kuna washambuliaji hatari. Kuna mtu katuharibia show namba 9 Jonathan Sowah. Baada ya Sowah kuna chuma kinakuja hatari. We sehemu kaka mzee magoli kuna haribika kitu.
kwa maana
Kashindwa kutumikia kwetu kwa sababu ni zamu mbovu. Na yuko nje kama vile kafa shoga. Tunajua shoga akifa kama kijatokea kitu.
umesema
Watu kafanani anti kesi ya huyo mwache aache afe. Si unaona sasa leo wewe unaona pengo la Sowah.
kwa maana hivyo mmeshindwa
Kumfanya sasa awe na nidhamu bora, kwa maana wakati anasajiliwa Ahmed Ally alisema atatumia nidhamu ya Shomari Kapombe.
Sisi kazi yetu kutoa elimu. Ukishindwa kutumikia elimu tuliyokupa, tunakuweka pembeni, maisha yanaenda mbele. Jonathan Sowah tulitaka kumtoa kwenye majanga ya nidhamu mbovu. Tumempeleka darasani, tumemfundisha kila kitu. Discipline mbovu tutamfanyaje? Simba inasonga mbele tu. Tumemweka pembeni pale, kuna Gomez sasa hivi mzee wa magoli ya kukataliwa. Selemani Mwalimu Gomez. Ukikaa kitikisha rasta hivi kwenye begi unamwachia anaondoka. Huyo mtu hatari. Akadaliba. Huyo Libasse usimtaje. Anawataka wawili mbele hapo anawatangulizia hapo anawachukua wote anaondoka nao.
Lakini wanasema finishing yake inakuwa
Wachezaji wote waende kufanya finishing bwana. Libasse ana madhara. Mabeki wanalala hoi hapo wengine wanaenda kumalizia. Kwani unafikiri wachezaji wengine wanachoka kwa sababu gani? Libasse anawakimbiza anawaunganisha miguu hapo wengine wanachoka yule anamalizia. Haiwezekani wachezaji wote mka finishing iko sawa bwana. Sio kweli. Hamna mpira huo. Ndio maana watu wanamwona Rushine akicheza na Ismail Tule. Ismail Tule anapiga kazi, Rushine anamaliza tackling slide. Au katizi unapokuja na kupiga tackling sliding tackling. Taratibu afu kama hataki vile mdogo mdogo wewe. Hata wote mko mnatumia maguvu kama vile yule nani Ibrahim Bacca vile sitakuandazi. Beki kila siku minguvu tu. Si tunacheza kistaarabu bwana vizuri kabisa. Kwa hiyo nimpongeze tajiri. Mimi napenda kumtaja tajiri kila saa sababu ninapotaja jina lake na mimi na ndo na mimi na ndo na mimi na nawili.
Yaani nikitaja tajiri jina la Mohamed tu mimi, yani ndio mwili wangu unalizika. Sababu si mtu ambaye katoka kwenye shida. Mtu kutoka kwenye shida lazima msifie bwana. Leo anatoka mtu kikwapa kinanuka kachakula ugali na mchunga anampa masaa 72 Mohamed. Wewe utakamatwa. Tajiri unampa masaa 72 wewe tajiri. Ushakula ugali wako na mchunga kwa mchunga una ndimu tu umetia nini? Sura ngumu kama vile jiwe. Tajiri lazima, tajiri asusiwi.
Kwa kumalizia swali la kama kinali kidogo, kibwagizo kidogo, unatamani kumfunga Young Africans ama kuchukua ubingwa NBC?
Simba tunatamani kuchukua ubingwa wa ligi kuu pamoja na klabu bingwa Afrika.
Ukiambiwa
Hatumwangalii, si tunataka ubingwa. Kwani hiyo Yanga ndio timu ya wapi? Nani niambia habari si za Yanga?
Mpinzani wako alokufanya usichukue kombe.
Hatuna mpinzani sisi, hatuna mpinzani. Si kwenye CECAFA hatuna mpinzani. Si kwenye CECAFA namba 1 tutakuwaje na mpinzani? Si kama uko kufungwa tushafungwa mpaka na timu ndogo ndogo. Si Toto Africa kisa tufunga itaita kwa yeye huyo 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 mwiko nyuma. Si hatuna mpinzani, si katika CECAFA sisi ndo namba 1. Sasa si leo uje uniambie si mpinzani, si mpinzani wetu wa nini? Si hatuna mpinzani. Sema wale wanajishebedua kutaka kuwa mpinzani na sisi. Sisi hatuna mpinzani. Si Simba timu yetu hatuna mpinzani yoyote kwenye nchi hii. Si ndo wakubwa nchi hii. Kubali hivyo, kataa hivyo. Si ndo masinia. Na ndio maana hata CAF wenyewe sasa hivi wanaleta mambo kibao Tanzania kwa sababu ya Simba. Leo Simba ndio imebeba alama nyingi mpaka timu zinaenda 4. Hao wakina Maazamu, wakina Masingida hao wangekuwa wanakata nyanya tu huko bila hata pointi zetu Simba sisi. Mimi nashangaa wanaongea ongea huko. Wewe mtu uko nafasi ya 4 ya 3 atakujua nani kwenye mitandao makubwa. Wanashiriki kwa sababu sisi tumekuwa na pointi nyingi, na hilo watu wakatae waende kukubali. Kwa hiyo sisi hatuna mpinzani. Sisi tunacheza mpira tuchukue ubingwa. Na sisi target yetu sio kuishia robo au si makundi kama walivyosema. Wewe wakubwa wazima waliozaliwa 35 eti yo engineer alituambia si target yetu kuishia makundi. Kubwa zima hilo wewe uishie makundi, wewe kubwa zima wewe target yako kuishia makundi. Wewe uone aibu. Mikubwa mizima haina hata haya. Kubwa zima Piramidi wa juzi kachukua ubingwa, wewe unataka uishie makundi. Wewe boya ni sio unataka ubingwa
wa ligi kuu
wa ligi kuu Tanzania bara pamoja na klabu bingwa Afrika. Kwani sisi tusichukue nani? Kachukua Piramidi. Sisi tunataka kuchukua, tunataka kuweka rekodi kwenye ukanda huu wa CECAFA. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, ligi imesimama kwa muda wa wiki moja. Timu za taifa zinaenda kucheza, wachezaji wetu wengine wamechaguliwa, na tuwatakie kila la heri wachezaji wetu wakirudi wakiwa salama. Tukirudi katika ligi hii tena, kila mwana Simba achukue nafasi yake.
sasa na wengine washajipanga,
Kila nani? Hakuna kujipanga, uwezo ule ule tu wachezaji, kwani unaongezea liko unaenda kuwafunga mota wale. Sasa Zimbo utamfunga mota. Wakati Zimbo yule yule Lipasa alikuwa anamchukua anapotaka Lipasa gay.
wengine wanarudi wale wa majeruhi.
Nani anarudi? Majeruhi yani. Sasa majeruhi wana nini wale mechi zao zile za akina Pani Africa ndio wanafunga kina Depi. Hata mchezaji anafunga mechi ya Pani tu wewe unamuogopa. Sisi tunasema hivi tujipange kwenye ligi hiyo, sinarudi tena. Tuna mechi dhidi ya Coast tarehe 2, tuna mechi dhidi ya Lambalamba tarehe 5, tuna mechi dhidi ya Fountain Arusha, tuna mechi ya Namungo na mechi zingine. Tujipange wana Simba, tuachane na propaganda. Wale machawa wanaetumwa kutoka Simba kuongelea Simba vibaya, wale tuwashughulikie. Tunawajua wanapolala mpaka wanapoamka. Tutatengeneza mjarabu. Unajua mjarabu ule? Tutaenda kuwashughulikia wale watu. Wakome kuifuatilia Simba Sports Club. Simba Sports Club ni klabu ya mpira. Leo tukiunganisha nguvu moja, hakuna kenge yoyote atatuzuia. Leo tukiwa nguvu moja, hamna paka yoyote wa majalalani atakayetuzuia. Tutafanya vizuri, na ndio maana si Simba tumekuwa wakubwa kwenye nchi hii. Toka hizi hizo Simba ndo anajulikana sini ya nchi. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba wako kwenye matawi, wana Simba wako kwenye vijiwe, wana Simba kwenye kila sehemu. Tuungane, tuwe nguvu moja, tuhakikishe timu yetu kila inapoenda tuna sapoti na tunahakikisha tunapambania tuweze kupata matokeo. Tusisikilize kelele za paka yoyote. Sisi wenyewe tuna uwezo wa kufanya lolote na tukaweza kufanya vizuri. Wachezaji wetu waliosajiliwa wanahitaji sapoti yetu. Libasa Gay bila sapoti yetu atajiona mnyonge. Elie Mpanzu Kibisawala tumuimbe. Tajiri kashamaliza. Elie Mpanzu, Eli Eli Eli, tunamuimba majukwani Eli Eli, yani anaimbwa yule Elie Mpanzu mpaka mwenyewe mpaka akili inachanganya, yani kila saa anatembea kama kawa, yani kama vile mota, kwa sababu tayari kashasinya miaka 2 mpaka 2028. Kwa hiyo wale machawa waliopewa hela na matajiri waende kumvuruga, tuwaambie tu, watu waambie Elie Mpanzu alikuwa hana mahaba na nyuma mwiko.